Hello guys, mambo vipi? Naitwa Wakonta Kapunda. I hope mko poa huko mlipo. Karibuni tena kwenye channel yangu ambayo ina vitu vizuri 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 vizuri. Naongelea zaidi mambo ya spinalcordinjury, stories zangu na mambo mengi mengi kwa ujumla. Today nataka tuongelee about me. Nimegundua kuna sura nyingi mpya kwenye channel hii ya YouTube, lakini pia Instagram, lakini pia Facebook. Watu wengi ni wapya na wengi wananiuliza kwa nini uko kwenye wheelchair? Kwa nini ulizaliwa hivi au umekuwa hivi baadaye? So nikagundua okay, kumbe natakiwa nifanye tena video kwa sababu zile nilizozifanya ni actually 4 years ago. Kwa hiyo sio rahisi mtu kuscroll mpaka afike kwenye video za miaka 4 iliyopita. So today nitawaambia nini kilinitokea, kwa nini niko kwenye wheelchair, naendeleaje kwa sasa hivi, nafanya nini. Pretty much hiyo unifahamu. Mimi naitwa Wakonta Bazilio Kapunda. Hayo ndio majina yangu na sio majina ya mtandao, ni majina yangu halisi kabisa. Na nina miaka 19. Actually, siku nimepata ajali nilikuwa na miaka 19. Basi baada ya kupata ajali nikasema kuanzia leo nina stop hapa hapa kwenye 19, siendelee. Kwa hiyo itabidi tu you guys mkubali kwamba nina miaka 19, hamna cha kufanya, hamna any option yoyote, ni kukubaliana na mimi tu kwamba I am 19 years old. Okay, kwa hiyo hapo nimeshachombeza kwamba nimepata ajali. Kinachonifanya mimi kuwa kwenye wheelchair ni ajali ambayo niliipata nikiwa na miaka 19, nikiwa shule ya sekondari Korogwe Girls miaka 10 iliyopita, ilikuwa mwaka 2012. So ile ajali ilinifanya nikavunjika shingo, na nilipovunjika shingo nikaumiza uti wa mgongo ambayo ikasababisha mimi nikapooza kuanzia kwenye mabega mpaka kwenye miguu. Nikapooza kihisia, pia nikapooza ki movement. Nikawa siwezi kuinua mikono wala kutembea wala kushika wala kukaa mwenyewe. Hicho ndio kilichotokea mpaka ikasababisha mimi nikawa natumia wheelchair. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto 4 na wadogo watatu, wawili wa kiume na mmoja ni wa kike. Nimezaliwa Shinyanga, nimekulia Mbeya, nikakulia Sumbawanga. Sasa hivi niko Dar. Nimeishi sehemu nyingi sana sana. Wazazi wangu walikuwa wanahama mara kwa mara. So baada ya kuhamia Sumbawanga, sehemu inaitwa Kipili, huko ndo nilikuwepo wakati niko form 5 na form 6. Nikiwa form 6 mwaka wa mwisho, wiki moja kabla ya mtihani, siku ya graduation yangu ya form 6. Nilisoma shule ya serikali. Shule ya serikali huwa tunaanza graduation kwanza alafu kisha mtihani. So kabla ya mtihani tukafanya graduation. Ile ile siku asubuhi na mapema saa 4 nikawa nimegongwa na gari pale pale ndani ya shule. Halafu hilo gari ndio likanisababishia nikapata hili tatizo ambalo limeendelea mpaka sasa hivi kwa miaka 10. So I hope umeshajua kwa nini nakaa kwenye wheelchair. Ajali nilipata mida ya saa 4, lakini nimekuja kuzinduka mara ya kwanza nadhani mida ya jioni hivi kwenye hospitali inaitwa Magunga, iko Korogwe, Tanga. Saa 2 usiku nikawa nimepata fahamu vizuri kabisa na nikawa sielewi nini kinatokea kwa sababu kiungo pekee nilichokuwa na kifeel ni kichwa changu. Kwa hiyo nikaanza kuscream pale, jamani nini kimetokea? Kwa nini nasikia tu kichwa? Mikono yangu kwa nini mmeikata? Miguu, yani the feeling ndio iko hivyo. Unasikia kama vile umekatwa mikono na miguu, yani una kichwa kinachopeperuka, kinachopaa, kinachoelea. Basi dokta akawa amenielezea vizuri kabisa. Alivyonielezea shida yangu, so nika relax. Okay, siku relax lakini mwisho nika relax. Nikasubiri huduma pale. Siku ya pili nikahamishiwa Muhimbili. Nimefika Muhimbili nikafanyiwa huduma ya kwanza. Bahati mbaya kulikuwa na mgomo, kwa hiyo Ikabidi nisubiri siku kama 20 nikiwa nimelazwa na chuma kichwani kile cha kuvuta. Nilifungwa chuma kama cha kilo 4 hivi. Kimefungwa kichwani afu kinavutwa ili shingo ikae sawa, I think. Yes. Matibabu niliyofanyiwa pale kwa hizo siku 20 ni hakuna. Sikufanya matibabu yoyote kwa bahati mbaya. Na baada ya hizo siku 20 nilienda kwenye theater nikafanyiwa operation, wakatoa kipengele kilichokuwa kimeharibika ni C3 kwenye shingo hapa. Ni mfupa huo ambao una jina hilo C3 ulikuwa umesagika kabisa ukatolewa. Alafu C4 ilikuwa imesogea ikawarudishwa vizuri, wakaiscrew vizuri. Nikamaliza operation, nikarudi wodini. Baada ya kama wiki moja nikawa tayari nimeshakuwa stable, shingo imepona na matibabu yangu ya kidaktari yakawa yameishia hapo. So baada ya kuwa stable, baada ya hiyo wiki nikaanzishiwa physiotherapy hapo hapo Muhimbili kama muda wa miezi miwili hivi. Na kipindi hicho kwa sababu nilikuwa na bed sore, unaweza ukaona kwenye hiyo video hapo uone bed sore ni nini. Ikabidi nikae hospitali kwa hiyo miezi miwili nikisubiri kipone, lakini at the same time nikifundishwa mambo mbalimbali kwa sababu nilikuwa nimesahau kupumua, nimesahau kukohoa, nimesahau kucheka, nimesahau kufanyaje? Kufanya kila kitu, kupiga chafya, nimesahau. Hayo ndo matokeo ya kupooza kwa level ambayo nilikuwa nayo mimi. Kwa hiyo nikabidi nianze kufundishwa tena upya, nafanyaje kupumua mwenyewe, kuvuta pumzi mwenyewe, nafanyaje kucheka, nafanyaje kupiga chafya. Kwa hiyo hicho kipindi ndo nikawa nafundishwa vitu kama hivyo. Halafu tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2012, siku ya 100 hiyo naikumbuka vizuri sana, ndio nilikuwa discharged, nikatoka hospitali nikaenda nyumbani. Jamani, life ya baada ya kutoka hospitali ni ngumu, asikuambie mtu yoyote. Okay, ukitoka ukiwa discharged unakuwa umepona kwa magonjwa mengine I believe, and kama una malaria labda ukiambiwa umekuwa discharged maana yake umepona, unarudi nyumbani uko poa. Lakini kwenye spinalcordinjury, kwenye ulemavu uliotokana na spinalcordinjury, ukitolewa hospitali ni kama unaenda kuanza A. So pale hospitali kunakuwa na manesi, kunakuwa na oxygen tanks, kunakuwa na madaktari karibu, unakuwa na amani fulani hivi. Alafu unakuwa na watu ambao kwa mfano unataka kitu labda mbona hapa pako hivi, mtu anakusaidia jibu upesi. Alafu ukiwa hospitali umelazwa, maana yake hauendi mahali popote, unakuwa umelala tu. Sasa ukiwa nyumbani ni tofauti. Inabidi uamke, inabidi ufanye hivi, inabidi yule anayekuangalia afanye hivi. It's totally different. Kwa hiyo nilivyotoka hospitali, nilitoka hiyo tarehe 10 nilikuwa na furaha sana. Tarehe 11, lakini baada ya wiki moja ndo ikaja, yani ikaja kama usoni hivi. Ndio nikaja kuelewa okay, nini kinanifuata sasa hivi. Yaani ndo nikawa nimefahamu. Maanake ukiwa hospitali watu wote wanaumwa pale. Tena wanaumwa kweli kweli zaidi hata ya wewe. Kwa hiyo ukumbuke vizuri kama unaumwa. Sasa ukitoka nyumbani unakutana na watu wazima, alafu wewe bado ni mgonjwa. Alafu kingine, ukiwa hospitali miundombinu imetengenezwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Ukienda nyumbani unakuta miundombinu ni tofauti, nyumba iko tofauti, kuna chumba, kuna sebule, kuna schedule za kula, kuna nini, yani inakuwa very different and very difficult. Basi kwa hiyo kile kipindi nimetoka hospitali, nimeenda nyumbani, I was depressed. Sio siri, ni kwamba nilikuwa na support system nzuri, wazazi wangu na wadogo zangu na ndugu zangu wa karibu. Otherwise, yani unaweza ukafiatuka ukadata, sio siri. So that time ilikuwa the hardest time of my life, very hard. Ni kipindi ambacho ile hope ambayo unakuwa nayo ukiingia hospitali inatoweka.
Kwa sababu ukiwa hospitali unajua kabisa hapa niko hapa, nahudumiwa, nitapona. Lakini ukishaenda nyumbani means umeshahudumiwa mpaka mwisho. There is nothing more they can do. Kwa hiyo hivyo ulivyo ndivyo ulivyo. Sasa hayo yakianza kukujia kichwani, very bad. Unarudi kwenye yale mazingira ambayo ulikuwa ukipita, ukifagia, ukipita, ukiosha vyombo, ukideki, ukihudumia, and then now unatembea kwa wheelchair. Very bad. So kwa muda wa kama mwaka mmoja, nilitoka nyumbani kule Kipili, nikaenda tena, nikaenda wapi? Nikaenda Arusha kwa matibabu, then nikarudi. So kwa kipindi cha kama mwaka mmoja hivi I was bad. Lakini inapita. Ikapita, namshukuru Mungu. Ilipopita, namshukuru Mungu haijawahi kurudi tena. Na kitu ambacho kilinisaidia kupita ilikuwa ni nilivyogundua jinsi ya kuandika kwa ulimi. I don't know you guys kama mnajua mimi naandika kwa ulimi. Kwa mtu ambaye ananifahamu siku nyingi anafahamu, lakini kama wewe ni mgeni, baada ya mimi kupooza mikono na miguu, ikabidi nianze kujifunza namna mbinu mbalimbali za kuishi. Kwa nikaigundua hiyo mbinu ya kuandika kwa ulimi. Baada ya hapo nilipata hope kubwa sana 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 sana. The fact kwamba mtu unaweza ukapokea simu yako mwenyewe bila kumsumbua mtu, au ukaandika message yako mwenyewe bila kumsumbua mtu, au ukacommunicate na dunia, ukaingia mtandaoni mwenyewe at your own privacy, ni kitu ambacho wengi I know hamjawahi hata kukiconsider kwamba ni kitu kikubwa, but trust me, ni kikubwa na kimeweza kuchange maisha yangu. Siku ambayo nimeweza kujitegemea mwenyewe kufanya angalau hivyo vitu, I was so happy. Nilipata nguvu nyingi, nilipata hope, nikaanza kuona dreams zangu zitakuwa true, nikaanza kujiona places, nikaanza kuona nikiwa mtu fulani, and nikaanza kuandika movies na yes, script za movies ambazo ndo zimefanya mpaka leo ukaniona, ukanifahamu. So kipindi nilichokata tamaa ni hicho kipindi cha baada ya kutoka hospitali, hapo katikati ule mwaka, ilikuwa ni mwaka 2013. Huo mwaka ulikuwa ni mgumu sana. Lakini pia pale hospitali kuna siku nimewahi kukata tamaa. Yeah, one day nilimuumiza maskini mamangu. If you see this video siku yoyote ukiiona, mama, I am so sorry, nilikuwa naumia. But nashukuru Mungu umesahau, na I hope hii video hautaiona pia. Ile siku ilikuwa naumwa sana sana. Hata hivyo nilikuwa naumwa siku zote. Sasa sijui kwa nini nilichagua ile siku kwamba ndo naumwa sana. Sababu siku zote nilikuwa naumwa sana. But ile siku ndo nikamwambia mama, naomba nitie nurse. Mama akanitia nurse jamani, nikamwambia nurse, au na sindano ya sumu. Hivyo hivyo live, maskini mama yangu hata hakusema kitu. Yule nurse hakusema kitu. Hamna mtu aliyesema kitu. Ila baada ya hapo, yani baada ya kusema vile, kama kuna kitu fulani kilifanyika, Unajua mtu ukiwa unataka kufa, sio wewe unayetaka kufa. Kuna kitu fulani unataka ukiue ndani yako, lakini unakuwa hujui, unafikiri kwamba ni wewe unataka kufa. So ile siku ambayo nimetamka kwamba nataka mtu aniue, kama kile kitu kikawa kimekufa, kwa sababu ile hali iliondoka na sikuwahi kuisikia tena. Zaidi tu baadaye mwaka 2013 ndo nilipata some kind of depression ambayo nashukuru Mungu kutokana na watu ambao nilikuwa nao haikudevelop kuwa kitu serious sana, kwa sababu baadaye ikaja kudissolve. So hicho ndo kipindi ambacho nakikumbuka kwenye kichwa changu ambacho kilikuwa ni kigumu. Na yeah. Okay guys, naomba nisiwasikitishe sana kwa sababu yameshapita, ni mambo ya siku nyingi. 2013, 2012, sasa hivi tunaongelea ni 2022. I am doing good, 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 good. Good kabisa. Sasa ngoja niwahadisie story nzuri tuchangamke.
Haya, baada ya mimi kugundua mambo ya kuandika script, nikajifunza, nikawa na type kwa ulimi, najifunza kuandika, naingia mtandaoni, najifunza mambo mengi mapya, nikajua Instagram, Facebook. Baadaye mpaka nikachaguliwa kwenye mashindano Zanzibar. Nikaenda Zanzibar, nikajifunza, nikapata exposure, nikaonekana kwenye TV, kwenye radios, nikawa naongea. Baadaye nikakutana na watu wengi, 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 wengi. Nikawa nafanya talks, inspirational talks. Baadaye nikajifunza kufanya biashara kupitia hii simu ambayo naifanya kwa ulimi wangu. Nikaanza kuuza vitu vidogo vidogo, vidogo mpaka vikubwa, mpaka vikubwa, mpaka vikubwa. And mpaka sasa hivi naendelea vizuri sana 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 sana. Ninaweza kujikimu, naweza kutengeneza pesa, naweza kujisupport, kusupport familia yangu, na ninaishi vizuri sana sana sana. Halafu pia kiafya, kama nilivyokuambia, nimepoteza ajali ilinifanya nika paralyze kabisa hisia na movement. Sasa hivi naendelea vizuri na hisia nzuri kabisa mwilini kwangu, najisikia yani tofauti na ile mwanzo ilikuwa ni ganzi, yani nikikwambia ganzi namaanisha ni ganzi, unafahamu ile unaoipata ukikaa vibaya kwenye mguu? No, sio hiyo ninayoongelea. Ninayoongelea ni nothing. Yani nothing, yani nikwambie vipi, hakuna unachosikia. Haujui mguu uko wapi, yani ukifumba hivi macho haufahamu mguu kama upo au haupo. Hard to imagine kwa sababu yani nadhani mpaka ui experience. Yani jua tu kwamba ni hali mbaya. Hali mbaya ambayo sasa hivi haipo tena. Sasa hivi najifeel, hata ukinishika mguu, ukinishika mkono, I know nikifumba macho hivi, I can feel miguu yangu ilipo, mikono, everything. Halafu sasa hivi nakaa vizuri, naweza kukaa hata kwenye kochi, naweza kukaa kwenye wheelchair hivi. Kama unaona wheelchair yangu imekuwa tofauti na zile wheelchair za zamani ambazo nilikuwa nakaa nikilala. Sasa hivi nakaa vizuri kabisa, nikikaa bado misuli ya tumbo haijakaza kunisupport kukaa mwenyewe, lakini nikiegemea, nakaa vizuri kabisa, masaa ya kutosha, siumwi popote. I think pretty much mtu ambaye alikuwa hanifahamu mpaka sasa hivi ameshanifahamu kwa kirefu na kwa kifupi na kwa undani, na hizo video ambazo nimezilink hapo zitaendelea kuonyesha zaidi kuhusu mimi. Kuna ambayo nimefanya kuhusiana na mambo ya jinsi ninavyotype kwa ulimi, jinsi ninavyopanda kitandani, jinsi ninavyopanda kwenye gari. Yeah, unaweza ukazipitia ili unifahamu zaidi, but hii ndio pretty much story yangu ya baada ya ajali. Watu wanasema mimi ni inspiration kwao. Hata sijui niseme nini kuhusiana na hili jambo, nisielewe hata yani sifahamu. Kwa hiyo nakubali tu, haya, asante, nafurahi kama mimi ni inspiration kwao, lakini sina ninachokifanya ambacho yani sidhamirii kuwa hivyo, nadhani imetokea tu. Kwa hiyo wapendwa wangu ambao mmenifahamu leo, mimi ni msichana ninayeishi na ulemavu uliotokana na uti wa mgongo. Nimepooza kuanzia mabegani mpaka miguuni, lakini ninaishi vizuri sana, ninaishi kwa furaha. Namshukuru Mungu kwa kunipa support system nzuri, familia yenye upendo, marafiki wenye upendo. Pia ninaishi maisha ya kawaida kabisa, kwa sababu baada ya hii ajali nilikuwa destined kuishi kama mtu mwenye ulemavu, lakini namshukuru Mungu siishi hivyo kabisa. Naishi kama msichana, kama dada, kama auntie, kama mama mdogo, kama mama mkubwa, kama rafiki. Naishi kawaida kabisa and I'm so happy. Sitamani kupona, sitamani kusimama. No, hiyo ni uongo. Natamani sana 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 siku moja niweze tena kutembea, siku moja niweze kushika mwenyewe. Lakini in the meantime, wakati bado sijafikia hiyo hali, nimeamua kuishi kwa furaha, nimeamua kuenjoy maisha yangu, na nimeamua kuvisherehekea vyote ambavyo Mungu amenipa na Mungu ananipa katika kipindi hichi. Naitwa Wakonta Kapunda. Kama unamfahamu mtu yoyote mwenye hali kama yangu, usisahau kushare naye hii video. Mtumie hata WhatsApp, mtumie, mtajie jina langu, aone, ajue hayuko peke yake.
Tuko wengi ambao tuna hali za shida, lakini tunaishi vizuri kabisa. Ninapost video mara kwa mara, hakikisha una subscribe na weka na notification on ili usikose kusikia habari tam tam kutoka kwa your girl Wanko. Bye.